Bwana apewe sifa. Lakini tunakataa kuwa mawakili wa huyo Yesu. Tunakataa kumwakilisha Yesu kwenye jamii aidha tunayoishi, hata kwenye mtaa tunaokaa. Hatutaki kumwakilisha Yesu. Hatutaki watu wajue ya kwamba sisi tumeokoka. Tunajificha. Wokovu wetu ni wa Jumapili. Tena Biblia inafichwa mpaka ukaribie barabarani mbele ndio unaitoa nje. Ukitoka kanisani unaificha tena. Kwa nini? Kwa sababu maisha unayoishi hayafanani na kumwakilisha Yesu kwenye mtaa wako. Mungu atusamehe sana. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka wakati niko TLS Tanzania Liquid Storage kule bandarini, nilipewa nafasi ya supervisor kule. Kila itwayo leo watu wanaiba mafuta. Mafuta yote yanayotoka nje ya nchi yanafikia pale. Ndio nilikuwa kwenye hiyo unit pale. Petroli, mafuta ya taa, ya kula, kila aina mafuta unayojua. Kwa siku mtu anaondoka mpaka na milioni 1. Lakini ni pesa ya wizi. Watu wanaiba, sio waaminifu. Lakini mimi nilimwakilisha Yesu kwenye lile eneo. Ilifika mahala wakaniwekea kikao, wakasema aisee, kuna taarifa zimetoka makao makuu, kama huwezi hichi kitengo uhamishe.